Firaun alipokuwa akimkimbiza Musa na jeshi lake, wakakimbia, mwisho wakatahamaki, wametokezea baharini. Bahari hii hapa, Firaun yuko nyuma na jeshi lake, wanawakimbiza. Jeshi la Musa limefika majini. Wale maswahaba wa Musa wanamwambia Musa, inna lamudrakun, kana kwamba wamkimbiza mtu alafu mbele anakutana na ukuta mrefu, hakujua kama kuna ukuta. Amejitahidi, anakimbia anakimbia hatua zake zote, tahamaki ukuta huu hapa, alafu wewe uko nyuma na silaha zako. Ndio mazingira yaliyokuta kufika pa bahari hii hapa. Inna lamudrakun, tutapatwa hapa, tushashikwa. Kana kwamba wanamwambia hivyo nabii wa Allah Musa. Musa, hapa tushakamatwa sisi. Akasemaje? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Akasema kalla, hapana, hapana, hatujakamatwa bado, hapana. Inna ma'iya rabbi, hakika mimi nipo na Mola wangu. Allah yuko na Musa pale. Uwepo gani na yeye? Upamoja gani na yeye? Upamoja wa kumsaidia mja wake na mtume wake. Ndio maana Musa akawatoa wasiwasi wana wa Israeli, hapana, niko na Mola wangu hapa, yani kuna maiyatullah na ataniongoza njia. Akawa ana yakini kama alivyokuwa na yakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Bakar, la tahzan, usihuzunike Abu Bakar, inna Allaha ma'ana, hapa tuko pamoja na Allah na Allah yuko pamoja nasi, yani atatupa makhraj ya kutokea. Nini? Wakaangalia, wakaangalia, wao wakaondoka zao. Wamefanya nini? Hawakufanya kitu. Hawa si ndio wanaowatafuta? Ndio hawa hawa waliowatangazia watu kwamba atakayemleta Muhammad hapa akiwa hai au kafa atapewa ngamia 100 wekundu. Sasa si ndio hawa hapa? Si umchukue tu hapa uondoke naye ukachukue ngamia. Hawakufika, hawakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Musa kule nako akaambiwa na Allah, anidrib bi'asaka al-hajar, anidrib bi'asaka al-bahr. Suna fimbo Musa, pasua bahari kwa fimbo yako, piga bahari. Akapiga kwenye maji ya bahari, fanfalaqa fakana kullu firqin qat-tawd al-azim, bahari ikapasuka ikatengeneza njia, kukawa huku kulia na huku kushoto kana kwamba ni jabali, jinsi maji yalivyoganda. Wakapita zao, wakapita zao Musa na watu wake. Almuhim, Allah alikuwa pamoja na Musa. Upamoja upi huu? Upamoja wa kuwasaidia Musa na watu wake, upamoja wa kuwasapoti na kuwaunga mkono na kuwanusuru. Hii ni maiyatul khassa ambayo imeegemezwa na imedhibitiwa kwa mtu maalum.